Wema Sepetu na Nandy African Princess ni watu ambao ushikaji wao umekuja kukua sana kwa siku za hivi karibuni, yani umerise ghafla sana mpaka watu wengi wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimewapatanisha hawa watu, mbona hapo nyuma hakukuwa na huu urafiki yani ambao upo sasa hivi. Wema anajisnap na ngoma za Nandy anytime. Kwenye sehemu ya comment, Nandy amekuwa akicomment kwenye peji ya Wema Sepetu akiposti video, picha, na ushikaji wao umekuja kurise ghafla sana mpaka watu wengi wanajiuliza sasa hivi Wema amekuwa akisikiliza sana ngoma za Nandy, ngoma za Billnass, na ushikaji wao umekuwa ni imara sana sasa hivi.
Mami, nisimame wima.
So kama ulivyosikia hapo, Wema amejipata kila time akiwa kwenye gari, akiwa sehemu yoyote ile, anasikiliza ngoma za Nandy, lakini pia kwenye matukio ya pamoja wamekuwa wakionekana pamoja pia Wema pamoja na Nandy. So ushikaji wao wamekuja kurai sana. Unafahamu kwamba kipindi ambacho Wema alikuwa anafanya zile gossip night, yani yale mambo ya drama kwenye ustaa wake, hakuwa na bondi yoyote na Nandy, na unatambua kwamba hizi level zao hazifanani kabisa. Level ya Wema Sepetu ni kubwa sana. Tunazungumzia kwenye suala la celebrities, cause Wema Sepetu kaanza ustaa kitambo sana. So Wema washikaji zake walikuwa ni wakina Kajala na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi ushikaji wake mkubwa sana upo kwa Nandy, mpaka watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimetokea kati ya hawa watu wawili, mbona wamekuwa washikaji alafu ni ghafla sana. So hao ni watu ambao tumeanza kuwatazama hapo, ambao wana ushikaji mkubwa na ushikaji wao umerise ghafla sana. Ni kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wanaelewana kinoma noma. Tuangalie pia mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kuwatazama Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Nafahamu kwamba hawa ni watu ambao wamefanya kazi kwa pamoja na Rayvanny anamuita bro Diamond Platnumz. Yaani ni watu ambao wamefanya vitu vingi sana kwa wakati mmoja. So ukiachana na alikuwa bosi wake, yani unajua ile heshima ya boss, ile respect ya boss, lakini Rayvanny na Diamond Platnumz ni washikaji sana. Yani ni washikaji wa karibu, hata wakikutana kwa pamoja hivi waga wanaleta utani, wanazungumza vitu vingi sana, na moja kati ya mtu ambaye anamuweza sana Diamond Platnumz na kumtania hata wakiwa kwenye set ni Rayvanny. Yani waga ana matani mengi sana kwa Diamond Platnumz, na Diamond yeye mwenyewe waga anaelewa kwamba Rayvanny ni mbishi na anapenda sana kumtania. Na baada ya Rayvanny kutoka WCB, watu wengi walikuwa wanasema kwamba ushikaji wao utakufa, kuna namna watu watakuwa wanatofautisha, si ndio? Lakini baada ya kutoka WCB, Rayvanny amekuwa ana ushikaji wa karibu sana na Diamond Platnumz mpaka watu wameshangaa ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili mpaka wanapatana hivi. Cause baada ya Rayvanny kutoka WCB ilikuwa inasubiriwa beef kubwa sana kati yao, yani kama ilivyokuwa Harmonize na Diamond Platnumz sasa hivi hawaongei, wanachambana tu kwenye mitandao ya kijamii. Ndio watu wengi walikuwa wanasubiria hiko kitu kutokea kwa Rayvanny, lakini imekuwa tofauti sana. Baada ya kutoka WCB bado wamekuwa washikaji na wanaongea na wanazungumza sana, si ndio? So ni kitu ambacho kinawaumiza watu wengi pia, walikuwa wanategemea kuona beef inaendelea, beef ya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, lakini mpaka sasa hivi wapo poa, yani wako poa na wako vizuri na ni washikaji wakubwa sana, na hivi karibuni wametoa ngoma kwa pamoja ya Yaya na bado wanaendelea kutoa ngoma kwa pamoja, si ndio? So Rayvanny pia tumemtazama hapo, tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa. Tumemtazama Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, na hapa pia tunaenda kumtazama Kajala pamoja na Aunty Ezekiel. Unafahamu kwamba hao ni watu ambao wameanza ustaa kitambo sana, yani unakumbuka enzi za 2003, 2004, 2010 ndio kipindi ambacho hao walikuwa wanaanza game na game yao ilikuwa ina vitu vingi sana, si ndio? So ni watu ambao wamekuwa kwenye ustaa kwa pamoja mpaka sasa hivi, yani ikizungumzia timu ya Wema Sepetu, Aunty Ezekiel, Hamisa Mobetto, watu wengi sana, Kajala Frida na yeye mwenyewe ni watu ambao wamekuwa kwenye kipindi hiko cha ustaa mpaka sasa hivi. Hawa watu ni washikaji kinoma noma, na washikaji wao wamekuwa wakisapotiana kwenye vitu vingi sana. Kuna event ya Kajala ipo, basi utamwona Aunty Ezekiel amehudhuria, na sherehe ya mwisho kuhudhuria Aunty Ezekiel kwenye sherehe ya Kajala ilikuwa ni birthday ambayo alifanya mwezi uliopita. And of course alihudhuria na kumpa maua yake na alimpelekea zawadi nyingi sana. So ni moja kati ya washikaji ambao wanaendana sana na ni washikaji ambao umri wao unafanana, yani wamefikia kwenye ile age ya umama sasa hivi. Unafahamu kwamba Kajala na mtoto mmoja mkubwa sana, na Wolper na Aunty Ezekiel of course ana watoto wawili wakubwa pia. So ni watu ambao wamekuwa kwa pamoja kwenye ustaa na of course wanaendelea kuwa washikaji mpaka sasa hivi. Yani ushikaji wao haujawahi kuwa na vikwazo, ushikaji wao haujawahi kuwa na vitu tofauti kama tulivyozoea sasa hivi kuona ushikaji wa vijana ukifa na kukua, ukifa na kukua. Sasa kwa ushikaji wa Kajala pamoja na Aunty Ezekiel upo tofauti sana ambao tumeutazama hapo siku ya leo, si ndio? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kuwatazama Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna. Sasa kitu ambacho watu wengi sana wanajiuliza, hawa watu wameshare mzazi, namzungumzia Diamond Platnumz. Nafahamu kwamba Hamisa ametoka kimapenzi na Diamond Platnumz na inasemekana pia wamepata mtoto ambaye ni Dylan, ni babake ni Diamond Platnumz. Lakini pia Tanasha Donna ametoka kimapenzi na Diamond Platnumz na wamepata bahati ya kupata mtoto ambaye ni Naseeb Junior, amefanana na babake kinoma noma. Ni sasa kwa upande wa hawa watu bwana, wamekuja kuwa washikaji wakubwa sana. Hapo nyuma walikuwa watu ambao hawapatani kabisa, watu ambao hawapendani, lakini sasa hivi wana commentiana Instagram, wanapostiana, yani ushikaji wao umekuja ku rise ghafla sana. Ushikaji ni kama ushikaji wa Wema pamoja na Nandy, yani umekuja kuwa ghafla sana mpaka watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sometimes mashabiki wa Diamond wamekuwa wanashangaa hawa watu ni vipi, kuna plan ambazo wanazipanga kuhusiana na Diamond Platnumz. Hivyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa pia, lakini moja kati ya kitu ambacho watu kinawashangaza ni ushikaji wa Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna. Yani ushikaji wao umekuwa ghafla sana, na ukizingatia hawa wote wawili ni tunaweza kusema kama ni wake wenza wa Diamond Platnumz. Alikuwa hajaoa lakini amepata bahati ya kuzaa nao watoto. So ni washikaji pia ambao tumewatazama hapa, na washikaji wao ni mkubwa sana, mkubwa kinoma noma, si ndio? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kuwatazama Esma Platnumz, dada yake Diamond Platnumz ambaye anatumalizia hii list yetu siku ya leo. Na kwa upande wake mshikaji wake wa karibu sana sasa hivi ni Dida Shaibu. Yani ni watu ambao wamekuwa wakizungumza vitu vingi, wakifanya vitu vingi, mpaka hapa katikati walikuwa wanahusishwa kufanya vitu ambavyo ni tofauti kidogo, si ndio? Lakini ni washikaji wa muda mrefu na mpaka sasa hivi wameendelea kupendana, and of course wamekuwa wakifanya vitu vingi sana. Hawa ni washikaji ambao wanatufungia list yetu siku ya leo. Wewe umeonaje ushikaji wao? Of course hao washikaji ambao nimewataja hapo, unadhani kweli hawa watu wanapendana kweli au kuna namna tu ambavyo wanatiana? Unafahamu kwamba urafiki wa mastaa sometimes una vitu vingi sana. Wewe pia unaweza kuniandikia ni ushikaji gani ambao unaukubali sana, niandikia hapo kwenye sehemu ya comment, and of course make sure subscribe na turn on notification kwa kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.